E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno juu ya video hii ya Kajala Masanja akiwa na ringa hapa na kuslay na shape lake nini safi. Hapa bwana yuko sijui mbuga za wanyama hapa. Da, mtoto fulani hivi watu wamemsifia kweli kweli, wanasema hazeki, wengine wanasema anamzidi uzuri Paula. Hamisa anasema nyama nyingi. Mambo ni mengi kweli kweli. So Juma Lokole ameshindwa bwana naye kuvumilia, amebidi avunje kimya kwa huyo mtoto fulani hivi ambaye kanyoka balaa, japo umri wake umekwenda. Watu wanasema miaka 40, lakini kuna watoto wana miaka 20, kashazeeka na kitambi juu.
Nipendeza, dunia najua. Mwenye najipongeza, najua na pale ninapoteleza. Nipendeza, dunia najua. Mwenye najipongeza, najua na pale ninapoteleza.
Juma Lokole akasema wacha we, mtoto wa mzee Masanja, akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu hapa anasema sasa hivi nyimbo za Mario hata haziimbwi tena aisee. Huyu akaja akasema kila mtu na bwana wake atazimba Paula. Kwanza kwamba wala haongelewi kabisa, anaumia mimi jamani. Huyu anasema kwamba si anaimba Paula na ataongelewa pia na Paula huyo Mario. Huyu anasema nang'atwa na umbo nikiwa Kivule. Wewe unang'atwa ukiwa wapi? Huyu anasema nikiwa Kimara Korogwe, Kivule shule au Kivule frame 10. Huyu anasema kwa Makonde. Huyu anasema Dodoma The Bistro. Huyu anasema nang'atwa na mbu nikiwa kwa Makonde. Huyu akasema kwamba Kajala Masanja ni mzuri jamani. Huyu anasema we kamera isikudanganye kaka. So kuna wengine ambao wanaamini kuwa ni kamera tu. Huyu anasema kamera isikudanganye kaka. Huyu anasema kwamba Kajala ni noma tarehe 1 mpaka tarehe 30 Januari to Disemba, kwa wiki moja za kucheka na love. Huyu anasema anapenda bata kuliko kula. Kwa sababu kwamba mimba ile goodbye sexy baby. Huyu akaja akasema kwa kweli Mai, mbona mimi sioni kweli Mai, mbona mimi sioni kitu, naona ubonge tu na hiyo pombe mkononi. Huyu akaja akasema utaliweza lile li Maimartha kwa umbea. Huyu akaja sasa kwambia Maimartha, kumbe Maimartha pia alisema Kajala Masanja ni mjamzito. Huyu anasema sio mimba bwana, ni uongo. Kwa sababu kwamba mimi chachuka kinoma. Anasema amechachuka kinoma. Okay. Huyu anasema kwamba mai wangu nauza viwanja bei nafuu. Okay. Mzee asiyekubali uzee. Huyu akaja akasema uzee kuukataa tu. Hata mama Terry aliukataa, wewe ukubali. Huyu anasema kwamba Mrs Konde HK forever. Huyu anasema ila Harmonize shemu langu huyo. Yakasa kwamba kwa A-list walijua kutukomesha sisi fansi wao. A-list walijua kutukomesha sisi fansi wao. Kwa sababu kwamba hivi hiyo A-list ilishaga wapi? Ndio ile kile kipindi cha kina Kajala, Aunty Ezekieli, Wolper pamoja na Irene Uwoya. Sasa kwamba Mrs Konde watoto 2000 wanazeka, lakini mishangazi bado mibichi kabisa, au ndio inawanyonya damu watoto 2000 nini? Huyu akaja akasema ndani ya Grand Maria. Huyu akasema kwamba dubwasha hilo. Huyu akasema kwamba ameshalewa hapo mtoto children kabisa. Huyu anasema ila bruto. Huyu akasema pia kwamba hata mimi ningekuwa Konde nisingejenga ise. Huyu akasema kwamba huyu bibi nampenda, anapenda ujana. Huyu mshangazi umeshagoma kabisa kuzeka. Huyu anasema bibi yake mtu. Huyu anasema kaanza kufanana na tembo, au mkipendana mnaanza kufanana. Huyu akaja akasema uzee bwana, kwa sababu kwamba mwanamke wamvuta mibangi. Sasa kwamba mshangazi kwenye 1 na 2. Mungu anisaidie nije kuzeeka kama Kajala. Anazeeka huku bado mrembo. Uwi Kajala mzuri jamani. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri sana bonge, bibi asojielewa. Yani siku hizi bwana na kakuona Mnafiki hana muda tena na wewe, umebaki na shobo tu Juma Lokole. Si kama zamani, wewe umponde mpenzi wake akupende. Nani kasema alo, au utabaki unamposti tu. Huyu akaja akasema mzalie Makonde Kajala. Sasa kwamba akili iko kwa makalio, chombo ya konde, hakunaga msukuma fala, pumzi zisikudanganye we mama, kwa sababu kwamba bibi nani. Huyu akaja akasema, nasemaje? Anasema kama kaka Juma, napenda sana content zako, kama una namba ya M-Pesa endelea kuwa nayo, ni nzuri. Huyu akaja akasema wanaotaka kuongeza, okay, kwa sababu kwamba mama mkwe Marioo, mama mkwe wa Marioo mimba imepotelea tumboni. Sasa kwamba Grand Melia, huyu akasema kuwa anasemaje, mtu mzima hovyo. Anasema hivi yule dada mwenye haya bwana. Huyu akaja akasema kumbukeni jamani kuna kifo. Kwa sababu kwamba ila huyo bibi naye jamani, hayo ni mambo ya Paula sasa kama jinga ise. Kwa sababu kwamba kumbe ana kitambi au ni mimba tayari. Kwa sababu kwamba nafikiri wanaume wote kama Konde tunapenda makalio nyo. Huyu akasema pia kwamba Rosema Paula hakunyonya ziwa la mama yake nani. Huyu akaja akasema huyu bibi huyu bila eti nchi sabu utoboi. Kwa sababu kwamba mtu mzima kisheti. Huyu akaja akasema huyu ni mzuri kuliko Paula jamani. Anajiita mwenyekiti Kariakoo. Anasema kuwa Kajala Masanja ni mzuri kuliko mtoto wake Paula. Huyu akaja akasema kwamba mmeanza sasa, mmeanza. Huyu akaja akasema ila mwenyekiti. Kwa sababu kwamba hazeki ndo kwanza anakuwa kabinti. Anasema niko na ngatwa na mbu nikiwa Mbagala kwa Azizi Ali, na wewe unang'atwa ukiwa wapi ndugu yangu? Huyu hapa anasema mimi nang'atwa na umbu nikiwa Sinza Vatican. Huyu anasema mimi nang'atwa nikiwa Mbagala. Huyu akaja akasema nakupenda sana Bikizee, nakupenda bibi Kizee. Okay. Akaweka emoji hapa ya kimziki na kucheka. Huu ni wimbo wa kwake Dudu Baya Mamba. Ulichafu uweze kuichafua. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mtu na nusu, mtu na nusu mami, akamtagi hapa Kajala Masanja na kuweka maemoji ya malove kama yote. Huyu anasema maini. Kwamba maini, maini nyama nyingi, pilipili kwa mbali. Nyama nyingi pilipili kwa mbali. Huyu anasema mpira, kaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kwamba unapiga. Huyu akasema kwamba mali safi kabisa. Huyu anasema kwamba da, ila lizuri sio poa. Lizuri sio poa. Huyu anasema sio kidogo. Sio kidogo. Huyu anasema kuwa sipigi hapa kianani. Huyu akasema kwamba kuna mshangazi na mtu mzima hovyo. Kuna mshangazi na mtu mzima na mtu mzima hovyo.